Wanakwaya, mnanisitisha sana mwalimu wenu. Hivi wanakwaya, tumeacha kazi zetu nyumbani, tumeacha vitu vya muhimu nyumbani, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kuimba. Lakini naombeni wanakwaya tuwe serious. Tumekuja kumwimbia Mungu, sio mtu. Basi tuanze wote kwa userious, kwa pamoja, kwa utulivu. Bwana.
Nyamazeni! Tena nasema nyamazeni. Nimechoshwa, nimechoka, akili yangu yachoka. Tangu tulipofika hakuna kilichofanyika, wote mmepumbazika, misaa kuendekeza. Bakini na yenu kwaya, mimi na sepa zangu.
Bora umefunua kinywa, cha huo wako mdomo, maana nimeumia nisiweze fumba mdomo. Zimenijaa hasira tena zisizo ukomo. Kama vipi twenzetu kwaya hii magumashi.
Afadhali mmeliona hili janga adhimu, kooni limenibana, limeninyima tabasamu. Kundi hili la vijana limekosa ufahamu. Mungu wamtumikia kwa mikono ya ulegevu.
Sio tu kwenye kwaya vijana mnazingua, tupo bize mwajifanya, kazi za kanisa mwakimbia, hata zile za miombo na likizo kanisani mwachukua.
Ila kweli jamani, ni kweli.
Vijana kurudi mwisho wa ibada ugeuka wazee.
Ana mambo huyu.
Tumechoka yenu maneno na hizo zenu taarabu, kwani kwaya kujiunga hamkupigiwa ngoma? Maneno mengi mwabwabwaja na la maana nisione. Kama kwaya imewashinda, chapeni zenu dawa.
Mwajikuta wajuaji, kumbe hamna kitu. Sauti zenyewe kutoka labda mvua inyeshe. Jiangalieni kuanzia juu mpaka chini, kisha jitathmini, huu mziki mnauweza?
Nyamazeni! Sasa nasema nyamazeni, tena mkae kimya. Enyi kizazi cha ajabu, tena mmekosa haya. Mwagombana madhabahuni, heshima kumkosea Mungu. Sasa nasema tubuni, haya yasijewameza.
Tumesikia kelele tena sio za shari na maneno ya ukali yase ya Mungu hakika. Ugomvi maendekezo, Mungu hayuko ndani. Haya sasa semeni kinachowasibu mioyoni.
Naomba leo niseme tena kwa herufi kubwa, vijana wote tegeni ngoma zenu masikio. Mmezidi ujuaji, Mungu kando kumuweka. Amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu.
Tena ngine mwazila na kususa kazi ya Mungu, mwafanya kwa kubipu, tena mzaa kutawala, mwajizolea laana kwenu na vizazi vijavyo. Ni heri sasa kurudi tena na toba mfanye.
Mwafanya mazoea kwenye vyenu vikundi, mioyo imejaa husda na kejeli zikitawala. Tena mwafanya kwa mashindano, hata maombi hakuna. Nitawezeni kwa kila jambo, ni maneno yake hakika.
Bwana Yesu asifiwe wanakwaya. Naomba tujipange mstari ili sasa tuanze, ili tuseme ile ya mwisho.
Kwa ujasiri. Amen. 1 4.
Kanisa kwa ajili ya matangazo.
5,000. Makofi mengi kwa mama.
5,000.
Asante sana Mama Zai, 5,000. Mungu akubariki sana. Ah, hii huku imetoka nyingine. Asante sana mama. Mama Saluka, asante sana kwa 5,000. Asante sana mama. Mama wamejipanga. Ataleta 20,000. Makofi mengi kwa ajili ya kaka. Mangula, andika Emmanuel Mangula, si ndivyo? 10,000 Mapunjo. Namna hiyo, asante sana. Mungu akubariki sana Mapunjo. 10,000, makofi mengi kwa mama Ipopo. Amecheza leo nikaona kama kakijana ka miaka 18. Kumbe una miaka mingi tu.
10,000 kaka.
10, makofi mengi. Chukueni hela, chukueni hela, chukueni hela. 5,000 anamlisha mwana, makofi mengi, makofi mengi. Makofi mengi sana. Jamani umeisha. Naomba wakati kata, kata, kata haraka haraka. Sasa wewe ambaye hujainuka, utuambie unataka kumlisha nani? Vijana mpo? Oh, mimi sipendwi. Wewe umewapenda wangapi? Umewalishaga keki wangapi? Sio kila siku lishwe wewe tu. Sasa sawa, toa ofa sasa. Unajitokeza hapa. Haya. Jamani, wakujitolea maisha. Sawa, kama wameisha waje sasa wapenda nao. Tuambie, unamlisha nani? Kwa shilingi ngapi? Wewe kwa shilingi ngapi? Shilingi 5,000. 5,000 anamlisha mama. Makofi. Tuachie 5,000 yetu. Andika Jose 5,000. Anampenda sana mama. Wewe unampenda nani? Njoo. Haya, ukuje. Ha? Umwambie unaopenda? Ha. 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 Jackie. Uje, unampenda nani? Uje. Hata kama unajipenda wewe mwenyewe unajilisha mwenyewe. Jamani, zoezi letu la muda mfupi sana. Mje sasa. Hakuna. Nianze kuchagua. Nianze kuchagua. Unataka walishe wanao.
Jamani, mimi ni mama.
10,000 wale kwaya ya vijana. Lakini kwa keki hilo nayo hapa ni kubwa jamani. 10,000 bado haitoshi. Nani anamunga mkono? Vijana wale? Nani anamunga mkono? Karibu tumunge mkono ili vijana wale keki hii. Nani anaunga mkono? 10,000, lakini keki hii ni kubwa sana. Bado keki kubwa sana. Mapunjo, karibu sana, karibu sana Mapunjo. Ameongeza 1,000. Mwingine? Mwingine. Tunataka keki hii iliyo na vijana. Mwingine anaongeza nani? Hakuna. Sasa tunalisha vijana nusu. Tunalisha vijana 10 tu. 10 tu, kata vipande 10 hapa. Dada, asante sana, Mungu akubariki mno. Vijana 10 wa mwanzo waje hapa. Mimi namba 1. Sasa wewe unayekuja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wameendea. Waliobaki 10 tu. Haya, mwingine nani wa kumlisha mpendaye? Tumalizie hizi keki jamani. Tumebakiwa na keki chache sana. Dada anatabasamu. Nani mwingine? Mapunjo, karibu sana.
5,000 nampa mwalimu wa kwaya ya watoto amlishe mke wake.
Oh, haleluya. Maono. Bwana akasema nitafanya jambo mataifa wataamini. Sasa mke wake si uje? Alafu namshika bega kidogo. Usipojiongeza mwaka unaisha hujalishwa keki. Namna hiyo. Hiyo picha tusiikose. Alafu kwa 2,000 Marisha aje amlishe mke wake. Alafu tulia, mnageukia kule. Hii keki na masharti, mnageukia kule. Alafu ukimaliza kumlisha unampiga busu. Ni masharti ya keki.
Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jamani nimeolewa na Wanyakyusa. Kwa shilingi 1000 naomba Wanyakyusa wote mje mle keki.
1000. 1000 tu. Waje wawili, 1000 waje wawili. Hao tumo. Oh, haleluya. Mnyakyusa mwingine. Inakuwa 4000.
Aongeze buku.
Tena
Aongeze buku.
Akija Mnyakyusa mwingine 3000. Sio Wanyakyusa mje tupate hela.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia Malisha jamani ameoa kwa Wahehe na Wabena kwa shilingi 1000. Naomba Lesta amlishe mume wangu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Dada unamlisha nani umpendaye? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namlisha dadangu.
Dada yako. Kwa 5000 anamlisha dada yake namna hiyo.
Janeti na Witness naomba waje.
Witness na Janet mje.
Mmoja namlisha mdogo wangu.
Kwa 1000 anamlisha mdogo wake. Naomba 1000 nikupe kabisa keki. Leta 4000 hapa. Nani mhasibu yuko wapi hapa? Jamani, mhasibu aje hapa. Rudisha shilingi 4000 hapa. Shika mama mlishe.
Kwa shilingi 5000 namlisha Dasara na mdogo wangu
Priska na dada Sara. Dada Sara sio kapasuka kwake. Leta 5000. Hii hapa dada. Wewe
1000 wanalishana watoto zao.
Yesu watoto wake wanalishana kwa 1000.
Mimi mbona sikuoni hapa? Sasa tushaanza sisi.
Nipo na wateja hapa, nimechelewa kidogo, nakuja.
Fanya haraka, muda unaenda.
Sawa mke wangu, nakuja. Mwambie mchungaji anisubiri.
Usizingue.
Sawa mchungaji.
Mchungaji umesikia? Anakuja.
Sawa.
Maneno mengi sitaki.
Hana shida Shaboko.
Hii linatia joto tena sitaki.
Nawaile.
Naolewa joto hili. Hili joto.
Funika
Joto. Joto.
Jamani, mbona kipengele kufungisha hii ndoa?
Mume njoo unachelewa.
Wewe msimamizi, huyu bibi harusi anakushinda. Mchungaji.
Mimi ndo nimemwajiri. Wewe joto, hisi joto. Wewe nimependeza.
Wewe.
Wewe.
Mke umependeza Aliyekupodoa nikampa pochi.
kabisa. Wewe, pochi nene au mimi?
Leo naoa.
Kabisa naolewa.
Kidogo.
Anachelewesha muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Samahani nimechelewa kidogo. Tunaweza kufungisha ndoa.
Amina. Ndugu waumini, ni muda wa kuwafungisha ndoa bwana harusi na bibi harusi. Haya, simameni.
Unachelewa. Haraka. Chapu. Pete
Tayari wapi jamani?
Shaombea
Pete.
Ishaombea dukani mama, anza.
Endelea mchungaji.
Tunaanza na Pakanyau. Pakanyau utamvisha pete mume wako tarajiwa.
Chapu kwa tayari hiyo.
Unachelewa mama.
Haya, chukua pete, anza kumvisha. Sema mimi Pakanyau. Mimi Pakanyau.
Mchungaji, sasa hapo unanichanganya.
Mimi Pakanyau.
Tena ukisema mimi. Jamani kidogo mama.
Sasa simu na kuvalishana pete inakuwaje jamani?
Mama subiri kwanza apokee simu, utajuaje kama ya hela.
Wewe tena.
Alafu ni yule nani yule? Jirani,
Jirani kupokea.
Acha nipokee mke wangu.
Washirika mnaelewa hapa?
Halo jirani.
Jirani uko wapi? Tunataka soda, Koba huko tunataka kreti 10 za soda.
Lazima nikauze. Mume. Hey, mbona kaondoka? Jamani, mpepeni, mpelekeni kule ofisini kwangu. Mpelekeni kwa. Ah, ndio wanaume wanawake saba saba. Hivi nyinyi wenyewe wazazi mnakubali tu watoto waoe holela holela? Hivi kwa nini msichague familia? Ndio maana wazee wa zamani wanasema nenda kwa familia fulani. Huyu usikute alikuwa na kina wale kina Ashura nani sijui wale. Vile vyeti vilivyoletewa ndivyo. Wanawake saba saba. Wazazi angalieni, mmezaa kwa uchungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina pakanyau. Amina mume.
Mbona mmenuna?
Hatujanuna. Hapa tu.
Haya, tulieni, tulieni. Nasalimia usharika. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Mbona wamenuna?
Wamenuna jamani. Hajaolewa. Ndio. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Ruthi. Nimependa kuleta kichekesho kwenu. Naamini mmefurahi. Jamani, hiki kichekesho kinatufundisha kwamba vijana tusiwe na tamaa. Tunapoahidi kitu, tunapoweka nadhiri kwa Mungu, tuzitimize zile tunazoziweka. Amina.
Watu wengi mitaani, hata katika makazi, wakiwemo ni wazee ambao kwenye ujana wao baadhi yao hawakujishughulisha na chochote. Ndo hawa pengine kwa sasa hivi ndo vijana wale wanaokesha katika sehemu mbalimbali za anasa za dunia, wanaotegemea pengine kubeti kwenye huko kwenye mambo ya mpira, kuwa na vikundi mbalimbali ambavyo havijihusishi na mambo yale ya kijamii kwa ajili ya maendeleo yako. Na pia kijana inabidi kuwa chachu ya maendeleo. Ni kwa namna gani unaweza kuwa chachu ya maendeleo? Kijana, ni kwa namna gani unaweza kuwa chachu ya maendeleo? Tunajua hata kwa wale ambao wana kisukari, wanaokula chakula bila chumvi huwa wanapata shida. Ni sawa na wewe ambaye unakula chakula ambacho kimewekewa chumvi, kama ni wali umewekewa chumvi, kama ni chai imewekewa sukari. Sasa chachu ni ile kuwa kama vile kunogesha, yani sawa sana unapokunywa chai ambayo haijawekewa sukari, yani unakunywa chai ambayo haijawekewa sukari inakuwa ni shida, yani inakuwa ni shida. Ni sawa sana kuwa sasa kijana kwenye jamii ambaye haueleweki, hautambulikani na jamii. Jamii inakuchukuliaje? Hii kuwa ni jambo la aibu kwako na kwa wazazi. Sio kijana unakuwa mvivu kwenye kazi. Kijana inakupasa kujishughulisha kwenye kazi, kama Yosia jinsi alivyokuwa mtawala huko Yerusalemu ndani ya miaka 31 akiwa na umri wa miaka 8. Ndivyo hivyo kijana inavyotupasa kujishughulisha na mambo mbalimbali ili baadaye maisha yako yawe mazuri. Sio inafika baada ya miaka 40 kijana na wewe unaanza kukimbizana na madili. Hayo madili kwa nini tusingekimbizana nayo katika kipindi hichi cha ujana? Inakuwa ni tabu na shida kwako. Haleluya. Unaweza ukaambatana naye katika shughuli zako, katika kazi zako, katika masomo yako na vile vitu vilivyo vizuri katika jamii. Kijana, unawezaje kuambatana na huyo rafiki? Huyo rafiki ni Yesu na wala si mwingine. Kwa hiyo inakupasa kumpokea Yesu, kumtumikia Yesu. Na tumeshakiri kwamba tutahudhuria sehemu mbalimbali. Nimesema mtahudhuria katika ujenzi huo wa miombo na mtahudhuria semina na vitu vinginevyo. Kwa hiyo vijana inawapasa kuwa hivyo. Haleluya. Na.
Mpendezavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tunaenda kutoa sadaka ya ahadi, shukrani pamoja na sadaka ya UKWATA KOTC. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakaribisha kwaya ya Kilosa na baada ya hapo atapokelewa na kwaya ya vijana.
Nani siku ya leo? Sina bei. Karibia na mtwike. Sina bei. Tumtwike nani? Sina bei. Eh? Twike leo tumtwike nani? Kwa mara ya kwanza sina bei. 1000 kwangu mimi. Hey! Kwa mara ya kwanza na ya pili. 1000 kwangu, mtwike, mnanitwika. Moja kwangu kwa mara ya pili. Moja kwangu. Moja kwangu mara ya pili na nusu. Moja kwangu. Moja. Sina bei. Sina bei, mtwike. 1000. 1500. 1500. 1500 ndizi. Mtwike. 1500 kwa mara ya kwanza. 2000 kwa Parish weka. Mbili kwa Parish weka kwa mara ya kwanza. Mbili. Mbili kwa mara ya pili. Mbili. Mbili mara ya pili na nusu. Mbili. Mbili. Mboga ya majani. Sina bei. Mkono wangu wa kushoto sina bei. Mboga ya majani. Mboga ya majani. Chinese. Eh? 1000. Moja. Moja kwa mara ya kwanza. Moja. Moja Chinese. Moja. Moja kwa mara ya pili. Moja mara ya pili na nusu. Mara ya tatu. Hapa tembele. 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 Sina bei. Upande huu sina bei. Eh? Tembele. Kwa mara ya kwanza. Ya pili. 1000 wanaume kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili. Ya pili na nusu. Akale tembele.
Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli, nimetulia, we unagabaya.